Peponi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia sisi, idha sa'altumul janna, mukiomba pepo, fas'alul firdausal a'la. Usiseme tu Mungu nitie nasi peponi. Omba ukiingia peponi uingie kwenye firdausi. Kwa nini? Maana yake si kuwa firdausi, Maana yake ukiomba kuingia, Mola nitie na mimi peponi pamoja na yeye, amini. Yani tamani uingie peponi ukae na mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa innani fiha, mimi niko kwenye hiyo firdausi. Sasa na wewe ukiomba, omba uingie hapo niliyoko mimi, kama wewe wapenda kukaa na Mtume. Maana yake kuna wengine wakija mtaani kutakodisha nyumba, uliza anakaa hapa nani? Sheikh Mziwanda. Nyumba za masheikh sitoziweza. Naweza kusema mimi na mtoto wangu wa kiume kaoa, tunakaa nyumba moja, lakini hamukai chumba kimoja. Sawa, wampenda sana yule mtoto wako, lakini ukioa utakaa naye chumba kimoja? Uchache utakaa naye nyumba moja, lakini si chumba kimoja. Lakini mkeo, hakuna mwenye akili asema mimi na mke wangu tutakaa nyumba moja, kila mmoja chumba chake. Akakwambia huyo si mkeo. Yaani waweza wewe ukasifia, jamanini, yataka watu wapo wapende wake zao kama ninavyopenda mimi. Mimi mke wake zangu kila mmoja akaa chumba chake na mimi nakaa chumba changu peke yangu. Tukwambia wewe ndio hufai basi. Sasa ikutoshe, hakuna, unajua maana hakuna? Hakuna. Yaani lao tukitaka kuchambua bora ni nani, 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 ni Fatima. Sawa? Tutakubaliana hapa Fatima. Haya, Fatima. Lakini huko peponi yule mke ambaye kwamba wewe waweza kusema huyu ni wa mwisho ndio atakaa na Mtume, sio Fatima atakaye kukaa na Mtume. Je, wako watu viumbe bora baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mitume? Wako viumbe? Hakuna sahaba yoyote aweza kufika daraja ya Mtume. Walam takun nubuwatun muktasaba wala raka fil ula a'la aqaba au wala raka fi rutba a'la aqaba, kama alivyosema mwenye Jawharatu Tauhid. Haiwezekani mtu kupanda daraja likawa wali akasema hili limekuwa wali sasa limeanza kuwa kijitume tume sasa. Atabaki kule kwenye uwali awe bwana wa mawali, lakini hafikii daraja ya utume. Hao mitume watakuwa pepo watakaokuwa wao, lakini hawawezi kuweko mahala watakaokuwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wake za Mtume wameipata vipi hii daraja hii? Kwa ajili wao wameolewa na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kweli watu namna hii, sisi tuomba tuingie peponi Firdaus al-Ala kwa sababu Mtume yuko huko. Wao hawana kuingia pengine la hapo. Sijui mmenifahamu huu mfano. Wajua saa nyingine waweza kuomba, naomba na mimi nafasi ya kwenda State House, lakini kuna mwingine wakaa huko State House. Sasa kweli ni sawa baina anayoketi ndani na baina anayoomba kwenda ndani? Ye uko ndani ya hiyo Firdaus al-Ala, akaa hivyo hivyo vyumba vya Mtume ndivyo anavyokaa yeye. Mtume anakaa na yeye hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam apumbazwa na wao. Je, wewe ni mke wako tu? Sengine afadhali unitukane mimi kama kunitukania mke wangu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesemaje? Shahidu man mata duna irdhihi. Au unakufa ni shahidi ukiwa mtu atakuvunjia heshima mke wako ukapambana naye, unakufa shahidi. Mke ni uchungu jamanini. Mke ni uchungu. Wewe angalia cha ajabu, utakuta mtu ana meli akamweka meneja anayesimamia, ana ndege kadhaa kadhaa akamweka meneja. Ushasikia kuna mtu ana meneja wa kusimamia wake zake? Kwambia huyu meneja wa mke wangu. Kampuni mamali mamilioni ya mabilioni ya madola kampuni, lakini akawa mwenyewe hata haendi, akwambia mimi hata siendi kazini, nina meneja wangu nimemweka tu kule anasimamia viwanda. Mke wako nani anasimamia? Ah, subutu, mke wangu nasimamia mwenyewe. Mke uchungu. Lakini ikiwa hawa wake zetu ni uchungu, je, wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wewe una imani kiasi gani uweze kukosea heshima Ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Au wewe wapata faida gani ukiwazungumza vibaya wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nipe ile faida na tija. Lipi ambalo kwamba ukizungumza ubaya na ukosefu wa heshima na ukosefu wa adabu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu litakuwa limerekebishika? Lipi ambalo kwamba limeharibika kwa ajili hajazungumzwa mke wa Mtume vibaya ndio tukizungumza litakuwa sawa? Wajua saa nyingine waweza kuzungumza jambo kwamba bwana, tusipoelewa hivi litaeleweka makosa na watu wataingia motoni kwa kuelewa fulani ni kadhaa. Ikiwa leo aso wajua wake za, kuna Waislamu wengi hawajui wake za Mtume na tutawaambia makafiri. Sasa ikiwa hamjui mwenyewe, asipojua kosa lake, yani huku jamanini, huo ndio ukweli, tustirianeni hapa. Lao tukainushana mikono, ombe fulani, hebu inua mkono, hamtajia wake za Mtume, hutanipa kazi hapa. Utaanza Fatima, Ruqayya, utawaozesha watoto wake. Ikiwa ambaye hawajui wake za Mtume, lakini yuwafanya ibada yake, yuwaswali sawa sawa, hali haramu, hadhulumu, atakwenda peponi. Hai, sasa huyo hajui. Je, ikiwa hajui makosa yake? Min babi aula. Tilka ummatun kad khalat laha ma kasabat wa alaiha. Wajua kuna Waislamu hawajui hata makosa ya Firauni nini, au hamwamini hilo? Mimi na vyombo vya habari siku moja watembee waulize Waislamu, wewe wajua Firauni alikosea nini? Hajui. Kuna wengine hata ukimuuliza Ibilisi kosa lake lipi, akwambia alitolewa peponi. Kwa nini? Hajui. Sasa hajui kosa la Ibilisi na si makosa. Wewe unataka ajue kosa la wake za mitume? Hebu wewe tukisabuni nani wewe? Badala angalau kueleza watu wajue uzuri na uhodari na utaratibu wa wake za mtume, namna alivyoishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe hapo hutaki. Wewe wataka kazi yako ni kuelezea makosa tu. Hii ni sumu mbaya, hii ni sumu hatari. Na huku wao hawaelewi huyo anayezungumzia wake za mtume makosa kwamba yeye anamzungumza mtume kimakosa. Wajua, mimi si mwalimu, pole rafiki yangu ndo mwalimu Mziwanda. Haingiliki akilini ukisema wanafunzi wa Sheikh Mziwanda hawana heshima, kisha unene mashallah kisha Sheikh Mziwanda bomba. Kukosa heshima kwa wanafunzi wangu ndio kukosa heshima kwa nani? Kwa mimi mwalimu, si wewe, mimi. Ukinitukania wanafunzi wangu ndio umenitukana nani? Mimi. Utake usitake, usinitumilie mantiki na balagha ukasema yeye mashallah mzuri, lakini wanafunzi wake hawana. Basi usiwadhifie kwangu mimi, sema wanafunzi hawa hawana adabu. Lakini kusema wanafunzi wa fulani, ile idhafa ima huleta tashrif au huleta tahqir, ima humfanya ule mwalimu aliodhifiwa akainuka cheo au ule mwalimu aliodhifiwa akaanguka cheo.